Mchakato wa kawaida katika mji mkuu, waliotajwa na rais mteule Donald Trump kushika wadhifa wa uwaziri wanakutana na maseneta wa Marekani ambao wataamua kama wathibitishwe.
Your 8 years and previous experience to be Attorney General of Florida for 8 years prepares you, I'm sure, well for this job.
Miaka yako 8 na ujuzi wa awali kama mwanasheria mkuu wa Florida kwa miaka 8 inakutayarisha kuifanya kazi hii kwa ufanisi.
Trump amechagua seneta Mrepublican Marco Rubio kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani na anatarajiwa kuidhinishwa.
Rais anapanga sera za mambo ya nje, kazi yetu katika wizara itakuwa kutekeleza.
Lakini mteule Pete Hegseth alitajwa na Trump kuongoza Pentagon. Hajawahi kushika nafasi ya uongozi katika jeshi. Alikuwa akiongoza kipindi katika kituo cha televisheni cha Fox News.
Tunawaweka wapiganaji vita kwanza, ndicho Donald Trump amenieleza nikifanya. Kazi yao ni kurudisha maadili ya vita kwenye Pentagon.
Hegseth ni mmoja wa wale waliotajwa wenye historia ya matamshi yenye utatanishi, ambapo baadhi ya maseneta wa Republican huenda watakuwa na wakati mgumu kumthibitisha.
Incoming President Trump needs to not just assume they're going to fall in line, because you might have some that even on the Republican side, if they are not given their due diligence or their due deference, they can make his life really tough.
Rais ajaye Trump hana haja ya kufikiria kuwa wataanguka kwa sababu huenda baadhi yao wako upande wa Republican na kama hawatapewa fursa au heshima yao, wanaweza kufanya maisha yake kuwa magumu sana.
Kiongozi wa walio wengi ajaye Mrepublican John Thune ameahidi kuitisha upigaji wa haraka wa kura kwa wale wa Trump aliowataja kuwapa wadhifa.
We will do everything we can to process his nominees quickly, get them installed in their positions so they can
Tunafanya kila kitu tunachoweza ili mchakato wa uteuzi uende haraka. Tunataka waingie katika nafasi zao ili tuweze kutekeleza ajenda zake.
Lakini Trump amependekeza aliyowataja kushika nafasi za waziri ufanyike wakati wa baraza la Senate liko katika mapumziko. Mara nyingine ni mpango wa kuachana na jukumu la kikatiba la wabunge la kuwaidhinisha wateuliwa.
What if the president
Je, kama rais atajaribu kwa makusudi kuahiria bunge, atumie madaraka yake ili afanye uteuzi wakati bunge likiwa likizo?
adjourn Congress in order to make That's never happened.
Hilo halijawahi kutokea, lakini anaposema anataka wafanye hivyo, njia pekee ambayo huenda akalazimisha hilo itakuwa ni kuahirisha bunge.
But when he says that he wants the only way he possibly force that would be to force the adjournment of Congress, but that's going to wind up in the courts.
Hilo linaweza kuishia mahakamani.
Maseneta wa Republican tayari wanajibu hilo.
Well, that's another whole issue. Obviously, I don't think we should be circumventing the Senate's responsibilities.
Ndiyo, hilo ni suala jingine. Kwa hakika sidhani tunatakiwa tuachane na majukumu ya Seneti.
Marais wa Marekani kutoka vyama vyote viwili wamefanya uteuzi wakati bunge likiwa likizo, lakini mahakama ya juu iliweka kiwango wakati wa awamu ya uongozi wa Rais Barack Obama.